Tuna akaunti mbalimbali ambazo tunataka vijana wenzetu waweze kujoin na sisi.
Sure.
Kwa hiyo ukija kwa Instagram tuna akaunti yetu ya Instagram inaitwa Kidumu Chirizi Campaign.
Yeah.
Ukija Twitter ni Kidumu Chirizi Campaign pia. Pia tuna website ambayo ni Kidumu Chirizi Project, Kidumu Chirizi www.kidumchiriziproject.co.ac.tz.
Amen.
Yeah, na pia tunapatikana sisi, na hii ni platform kwa ajili ya vijana kama alivyokwisha kusema meneja Shabani kwamba sisi tunafanya vitu vingi, tuna package ya project ambazo zimekaa kwanza, na sisi kama vijana tumeshindwa kwanza kwenda kulalamika kwamba mitaji, ajira hakuna, lakini kwa kuwa tunataka tuaminishe jamii, sisi kama vijana tunaweza, basi tumeanza mdogo mdogo na Kidumu Chirizi, lakini tunakuja na project nyingi.
Oh yeah.
Yeah, na tuna website, ile website yetu tuna run na donation kwamba mtu unaweza ukashare na tukapata, unaweza ukadonate kupitia ile website ambayo tunasaidia kutengeneza hizo mashine, na tunapeka tunao wakina dada ambao wao ni viongozi katika wilaya tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Ya naweza nitawakaribisha hapa waweze kuelezea, kwa sababu sisi kama alivyokwisha kusema meneja Shabani kwamba tunachukua mashine tunapeleka huko shule za msingi pia kwa ajili ya kuhamasisha hawa vijana wafanye nini, waweze kunawa mikono.
Oh yeah.
Kwa hiyo sina mengi sana kwa sababu mradi ndio huo ambao umeshakwisha kuelezewa na ushafikia watu.
Yeah. Ushawafikia watu pia.
Na sikufichi ni kwamba kama alivyokwisha kusema kwamba tuli release application Tanzania nzima, yani tulishangaa ni Kigoma, Zanzibar, Mtwara, Lindi watu wameapply, na tulikuwa tunataka tufanye online, lakini baada ya kuona kwamba corona imeisha sasa inabidi tufanye offline, tukaona basi tuanze na Dar es Salaam, na hivyo tumeanza na tuko katika wilaya tatu. Ya, tuko katika, tumeshafanikisha kufanya wilaya tatu ambayo ni Temeke, tumefanya Kinondoni na pia tumefanya na Ilala. Kwa hiyo bado project zinakuja na zinakuja nyingi. Kidumu Chirizi ni mwanzo tu wa project.
Oh yeah.
Ya, lakini ziko project nyingi na tutakuwa tunawatembelea mara kwa mara, na watu wakitaka kujoin na sisi kupitia hizo page wanaweza hata Facebook pia tunapatikana kwa Kidumu Chirizi campaign.
Yeah.
Kwa hiyo waje wajoin na tutafanya project nyingi na tutaaminisha jamii kwamba vijana tunaweza na tunasukuma gurudumu mbele. Kwa hiyo ya, kwa hiyo namkaribisha
Excellent.
Mhm.
dada Anna Joyce.
Yeah.
Ya, naye ana mengi ya kutuambia.
Wewe ni meneja nani?
Mimi ni meneja mawasiliano.
Jina?
Kwa hiyo naitwa Jovin Oguma.
Jovin.
Oh yeah.
Ya, kwa kifupi unaweza kaniita OG. Kwa hiyo wengi wananiita OG.
OG. Oh yeah.
Ah.
All right. So huyu ni OG pia naye anatokea Kidumu Chirizi, au sio?
Yeah.
Ana Joyce huyu hapa, yeye naye ana kitu cha kukuambia wewe ambaye sasa hivi unasikiliza radio. Bana, kuna comment pia kwenye KISSFM Tanzania eh?
Mm.
Na ukiachana na hiyo pia nimeona comment kutoka kwa Godfrey anatokea Rally Tanzania pia. Naona bwana, see you Godfrey na whole brothers kutokea mikoa tofauti tofauti. Shout out kwa Ren Fred Ndola kutokea Dodoma, naye amecomment pia kwa Instagram au vipi? Ana Joyce, nini ambacho unaweza kutuambia wewe?
Mimi nachoweza kukiongelea sana ni kuhusiana na kitu gani tunakifanya kule mashuleni.
Yeah. Amen.
Mimi kama volunteer au kijana wa kujitolea, kwa niko wilaya ya Kinondoni na mwenzangu, kwa kule tunafanya vitu vingi sana ambavyo vinatupa moyo kwamba okay, kumbe vijana tunaweza kufanya vitu na vikaonekana kwenye jamii.
Mm. Sure. Yeah.
Yeah.
Kwa kule tuliweza kupata watoto 20, tulianzisha kama klabu, lakini before hapo tulitoa elimu kuhusiana na WASH kama meneja wetu alivyosema, tukatoa faida za kutumia kunawa mikono, baadaye tukawa tumetoa dodoso kuweza kujua kwamba watoto je, wana idea yoyote kuhusu.
Yeah. Dodoso ni nini?
Okay, dodoso ni kama tunaweza kusema questionnaire.
Mm.
Yaani baadhi ya maswali ambayo unampa mtoto au unamuuliza mtoto upate idea je kwamba anajua kuhusiana na hiki kitu tunachokifanya.
Yeah.
Kwa bahati nzuri tuliweza kupata kitu walikuwa wanajua baadhi ya vitu. Kwa hiyo tukaona kwamba tuna uwezo wa kufanya nao kazi. Ndio tukawa tumeweza kupata na majibu mazuri. Baada ya hapo tukaweza kuinstall zile tip tap, yani zile mashine ambapo tuliweza kupata vidumu vya lita 5 na vya lita 60.
Yeah.
Kwa kule ambapo ndo tunazidi kutumia, tunatumia kule shule ya Mbezi ni primary. Kwa kule tunapokuwa tuna watoto, tunapokuwa tunaenda kuangalia ni nini kweli wanatumia kile kitu ambacho tuliwaachia, Kwa tunakuta tuna muda mwingi sana tunatumia kwa watoto kuangalia kwamba okay, wana uwezo wa kutumia vile vidumu na walimu je, wana implement kile kitu kiendelee kufanyika. Kwao ni vitu ambavyo tumeweza kufanya hivyo kwa Mbezi Shule.
Oh yeah. Kwa nini nyinyi mnajitolea? Maana hii kujitolea kwa vijana wengi kama changamoto hivi. Kwa nini mmeamua kujitolea na hatupati kitu chochote?
Yeah. Ni kweli kikawaida vijana wakikwambia jitolea anaona kwamba anapoteza muda wake, lakini labda niwaambie kitu, kujitolea hasa sisi vijana ni kitu kimoja kizuri sana sana.
Sure.
Kwa nini? Wengi wanaweza kusema kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani pale, siwezi kupata kitu chochote kati mimi nataka nipate pesa au nataka nifanye nini. Sawa, tuna uhitaji wa pesa, lakini hata pia kupitia kujitolea unaweza kupata connection kule kule. Mimi nimejitolea VSO, lakini sikuweza kujua kwamba ningeweza kukutana na ndugu zangu wengine. Tayari nishatengeneza connection. Nimekutana na Shebi. Shebi ameweza kunipa idea yake kuhusiana na Kidumu Chirizi. Nikaona kumbe inawezekana, kumbe naweza nikajitolea sehemu, lakini kumbe ndo mwanzo wangu wa kupata nini connection.
Yeah.
Amen.
Huyo ni Ana Joyce Mutera.
Yeah. Amen.
Alibakia ni nani?
Dada Island.
Dada Irene, yeah.
Dada Irene. Akaribia naye Dada Irene hapo dakika chache tuzungumze naye. Tufahamu. Yeye pia ni yeye meneja ama sio meneja? Yeye ni mhasibu.
Asa bablai wote wakiwa mameneja itakuwaje sasa bro?
Okay.
Usipagawe bro. Anaitwa Irene, eh?
Yes.
Tuambie Irene, wewe una nini cha kuongea kuhusiana na Kidumu Chirizi? Nini nyongeza ya wewe ambayo unayo?
Kwa upande wangu nyongeza ndogo ambayo ninayo ni husiana na masuala ya kidumu nchilizi.
Yeah.
Watanzania wengi tunasema kwamba korona imeisha, lakini kidumu nchilizi kilianzishwa sio kwa sababu ya korona, kwa sababu ilianzishwa kwa ajili ya magonjwa yote.
Yeah.
So tusichukulie kwamba tulinawa mikono kwa ajili ya kukinga korona pekee. Hapana, tumezuia magonjwa mengine kama kolera na mengineo. So tusiache kunawa mikono labda kwa sababu korona imeisha. Hapa kuna pandemic disease nyingine ambazo lazima tujikinge wenyewe,
Yeah.
tutatue haya magonjwa mengine. So tutumie hivi vidumu nchilizi, tutumie hii zana ya kunawa mikono kwa jamii yetu, lakini hususani tuwalinde watoto.
Yeah.
Watoto ndo wajanga wakubwa, pamoja na wazee na wengine wote ambao wana uhitaji zaidi.
Oh yeah.
Oh yeah, oh yeah, all right man. Huyu anaitwa Godfrey kutokea Kidumu Chirizi, au sio? Yo man, so ameongea kuhusiana na some notes ambazo ni nzuri kabisa kwa yeye ambaye sasa hivi unasikiliza radio. Bana, kabla Kidumu Chirizi hawajatoka inawezekana kama kuna nyongeza kutoka kwa manager project wa Kidumu Chirizi au sio Shaban James. Shaban James, hebu njoo tumalize mchezo hapa. Hebu tuwekee sawa hii hapa. Tuwekee sawa hii hapa. Yaani hii hapa ilikuwa na maelezo ya kutosha, angesoma huyu jamaa angeelewa tu. Umeelewa vizuri sema tu kwamba imechukua muda kumfikia. Sasa Shaban James hiyo itakufikia kwanza. Tuweke kwanza sawa hili jambo. Una chochote cha kuongezea kuhusiana na hii kitu ambacho tumeongea hapa leo?
Yeah, jambo la kuongezea ni kwamba kwa sababu ni vijana ambao tunajitolea pia.
Yeah.
So na tumeanza kufanya hii program kwenye mashule.
Yeah.
Kwa hiyo tunachokifanya sasa tuikaribishe pia serikali, asasi binafsi na watu tofauti tofauti waweze pia kujumuika na sisi pia kwenye hasa swala la kudonate, kwa sababu sisi ni vijana, hatuna tuseme kwamba hatuna kwamba tuko permanent sponsored, lakini tumeonyesha hii sisi ili serikali pia na yenyewe iangalie matatizo gani ambayo yako mashuleni, kwa sababu sisi tumeleta matatizo na tumewasogezea serikali au asasi binafsi na washirika wengine.
Yeah. Amen. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo tunaomba waweze kujoin na sisi tuweze kufanya nini? Tuweze kulifikisha hili gurudumu na tuisaidie jamii yetu au vijana au jamii kwa ujumla kuweza kuwa na afya bora ifikapo miaka hiyo inayokuja, kwa sababu we are enforcing the behavioral change in our community.
Amen. Excellent. True that. Oh yeah.
So should be the culture, yani tutengeneze iwe ni culture ya unawaji wa mikono.
Amen. Amen.
And I can call pia kwa vijana kuhusu swala pia hasa swala la kujitolea. Uliuliza swali kwa dada hapo.
Yeah.
Ya, ni swala zuri na ni swala gumu pia kwa kijana kumwambia kwamba aweze kujitolea, lakini tunaweza nikasema kwamba vijana tuna vitu vingi sana, na vijana pia tukiweza kujitoa sisi kama sisi, apart tu from kutengeneza connection, pia kama unavyotuona sisi hapa hatulipwi hatufanyeje, lakini kupitia hii program tunaweza kupata pia connection tofauti tofauti kufikisha malengo yetu ambayo Tuko nayo.
Yeah.
Kwa hiyo ninawaomba vijana na waasa vijana pia tuweze kupambana, tuungane kwa pamoja, kwa sababu teamwork always mnafanya kitu kikubwa na mnafikia pia malengo. Kwa hiyo tuungane vijana na ili tuweze pia kufikia malengo yetu.
Excellent.
Yes.
Excellent, excellent. Unasemaje?
Tunaenda kupiga kura.
Tunaenda kupiga kura, eh? Hiyo ni ya mwisho, eh? Here we go.
Yes. Yes, we are going to vote.
Yeah.
Na kupiga kura kwetu vijana, kwa sababu vijana ndo asilimia kubwa ya population ya nchi yetu. Kwa hiyo uchaguzi wetu kuchagua kiongozi bora ndo, yani sisi ndo tutachagua kiongozi bora ambaye atatufikishia pia malengo yetu.
Yeah.
Kwa hiyo tujitokeze pia vijana tuweze kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye ana maono, ambaye pia sisi anaweza akatufikisha tunapopataka kama vijana, na kusaidia pia kizazi kinachokuja, kilichopo, na kukitengeneza pia kizazi kinachokuja, na kulenga kuweka pia ya amani ya nchi yetu iwe sustainable. Hatuhitaji kuharibu amani yetu. Kwa vijana sisi ndo tupo hapa, ndo kila kitu kiko mikononi mwetu.
Excellent.